Na tukisonga mbele, viongozi wa kidini wameunga mkono pendekezo la serikali kutaka kila mhudumu wa kidini kupokea mafunzo na kuhitimu kwa kiwango fulani cha masomo kabla ya kuendeleza shughuli hiyo.
We support the directive of the government to train the church leaders. We don't want to have quacks in churches. We want to have people who are approved, people who are balanced, people who are interpreting correctly the word of God.
We are praying people so that we can stop these things like Shakahola. Let people know the word of God. Let people know that we have only one God to serve. From the preachings we have been told, when you leave this place, don't go and make your oil that you want to win souls. You want to win people to give you money. Your aim should be to know God and let the others know God.
We are not in for such a thing like a man marrying a fellow man. It is not biblical. It is not what Jesus taught us to do. We condemn that with the strongest term possible.
We are condemning mambo ya watu, msichana anaoa msichana, mwanaume anaoa mwanaume. Hiyo sio injili ambayo tunahubiri. Na ukija hapa, vile nimeangalia na kusikiza hapa Jubilee Harvest College, hawahimizi mambo kama haya. Mambo kama haya tunakemea na tunakataa katika jina la Yesu. Tunakataa. Neno la mwisho kwa ajili ya college hii ambalo ningeweza kusema, wazazi ambao tuko hapa, tuko hapa watu wengi. Kuna wanafunzi wamekuja hapa, wale wengine ambao tuna watoto wetu. Wao.
We know right now we have a challenge in the cost of living. We are praying and asking the government that if possible, we may look for ways that will help the citizens of Kenya and even the pastors to accommodate, to be accommodated and to work in the system where the cost of life has become so expensive.